Kwa hiyo kwenye programu ile tumekuwa tukiona tunawezesha wanawake kupitia mafunzo, lakini inapokuja swala la mtaji linakuwa ni changamoto. Tunafahamu kwamba chini ya 30% ya wanawake wanafanya kazi na mabenki au ndio pekee ambao wana access na formal financial systems. Lakini zaidi ya 70% bado wako informal, lakini pia hawana access ya mifumo rasmi ya upatikanaji wa mitaji. Kwa hiyo hii changamoto tunaenda kuiaddress kwa pamoja na benki ya CRDB. Lakini kwenye jambo la pili tuna programu ambayo inaitwa Bid for Success ambayo inalenga kuwezesha wanawake kuweza kushiriki na kuweza kushiriki kwenye zabuni, kuweza kufanikiwa katika manunuzi ya umma. Kwa hiyo hiyo ni programu ambayo tumeshaianza, lakini na kwenyewe wengi wamekuwa wakipata mikataba lakini hawana mtaji. Kwa hiyo tuna expect kwamba benki inakwenda kusaidia kubridge ile gap ya jasiriamali wetu amepata tenda lakini hana mtaji, kwa hiyo benki inakwenda kuingia pale kuhakikisha anapata mtaji. Lakini benki sio tu inaenda kuwapatia mitaji, tunategemea benki ikawape elimu ya utunzaji kumbukumbu na kwa ujumla elimu ya fedha kwa ujumla. Kwa hiyo tutakuwa kwenye activities zetu zote ambazo tunazifanya, basi CRDB Foundation tutakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba wale ambao tunawaelimisha, tunawatrain, iwe ni kwenye exhibition, iwe ni kwenye mafunzo, basi CRDB Foundation watakuwa na sisi. Lengo ni kuhakikisha kwamba hao wote tunaowatengeneza, tunaowaandaa, basi benki inafahamu namna tunawaandaa, lakini kwa pamoja tunawaandaa kwa namna ambayo wanaweza kukidhi vigezo vya kuweza kukopesheka. Lakini eneo la tatu, kwenye programu ambayo tunashirikiana na Trademark Africa ni programu ya malezi au mentorship. Lakini pia ndani ya programu hii tunalenga kuandaa wanawake kukopesheka. Kwa hiyo kwenye hii katika kuwafanya wawe credit ready, inafadhiliwa na Bill and Melinda Foundation. Kwa hiyo ufadhili huu wa Bill and Melinda Foundation ni kutusaidia sisi TWCC tuweze kuandaa wanawake waweze kupata mitaji, lakini pia waweze kuboresha katika maeneo mazima ya financial management. Kwa hiyo hapa hasa ndipo ambapo pametu influence au pametufanya tuje pamoja sisi na CRDB Foundation. Kwa hiyo mnaweza kuona mambo yote ambayo tunayafanya tunakwenda kushirikiana na CRDB Foundation kwa sababu tunafahamu kuna programu ya Imbeju ambayo inatoa mitaji nafuu, rahisi, isiyokuwa na riba kwa vikundi, kwa wajasiriamali ambao pia ni wabunifu vijana. Na kama tunavyofahamu TWCC tumeanzisha tawi la vijana rasmi, kwa hiyo wanakwenda kunufaika na hii program. Lakini mbali zaidi ni kwamba hatutaishia hapo. Tuna expect kwamba tutakuwa tunatengeneza program kwa pamoja ambazo zitawezesha wanawake nchini. Kwa hiyo kwa pamoja tutakuwa tunakaa chini, tunatengeneza, tunaandaa mikakati, mipango, lakini pia na namna ya kuitekeleza iweze kufikia wajasiriamali katika uwezeshaji.
Tumeipata ya kufanya kazi na TWCC na Trademark Africa ni nafasi kubwa sana kwetu. Najua majukumu yetu sisi makubwa ni pamoja na kutoa elimu ya fedha, elimu ya ujasiriamali na kutoa mitaji wezeshi. Tunaahidi kwamba tutalifanya hilo kwa nguvu zetu zote. Kwa kuwa hapa nimeona kwamba kwenye programu hizi tumepewa malengo kwamba tuweze kutoa mafunzo kwa wanawake 8,000 ili waweze kujua nafasi zilizoko katika masoko ya ndani, masoko ya kikanda na masoko ya kimataifa. Lakini pia tumeambiwa katika hiyo miaka mitatu tuwawezeshe vijana na wanawake 50 waweze kupata haswa. Yaani wale wengine tunawapa mafunzo, lakini hawa pia tuweze kuona kabisa wakiwa wamepata hizi fursa, na hilo tutalifanya. Kuhusu hii ambayo tunaita Bid for Success, sisi tunafurahi sana kwa sababu wanawake mainjinia ndio vinara wetu. Yaani ukiwaona wanawake kwenye science, maanake tunaambiwa huwa wote tunakimbia science. Kwa hiyo tukiwaona wanawake kwenye science, na sisi tunakazana sana ili wang'are waweze kutusimamia taswira yetu. Na kwenyewe tumeambiwa tufikie wanawake 1400. Sisi tuko tayari Mwajuma kuwafikia hao, Na wale ambao wanaingia kwenye soko la kidijitali ambao ni 2,000, na wao tuko tayari katika kuwasaidia. Kwa hiyo kwa kifupi, makubaliano ambayo tunaingia leo, tunategemea kwamba baada ya mwaka mmoja tukija hapa kusherehekea malengo ambayo tumepewa miaka 3, nafikiri tutakuwa tumeyatekeleza katika mwaka mmoja.